Maishani mwangu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuja mbele, nyuma, nyuma. Piga, piga.
Konya kinto, konya kinto dio. Konya kinto.
Kuja. Kamati ya sherehe.
Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Kutoa sadaka hii takatifu.
Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimeyasema yasiyofaa, nimeyatenda yasiyofaa, Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimeyaona yasiyofaa, nimesikia yasiyofaa, Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Ninaleta familia yangu kwako, ninayatubu makosa yao yote, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie.
Atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utilie mioyoni mwetu upendo wa jina lako, uyakuze ndani yetu yale yaliyo mema kwa kutuongezea ujaji. Uyalinde kwa tunzo lako yale uliyoyakuza kwa hawa wawili wanaokukushukuru. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Mbio, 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 tutangaze. Mbio, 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 tutangaze. Tutangazeni Injili ya Bwana. Tutangazeni Injili ya Bwana. Mbio. Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni Injili ya Bwana. Tutangazeni Injili ya Bwana. Mbio. Wababa wengi wamepotea, wababa wengi wamepotea. Ni kazi yetu kuwatafuta, ni kazi yetu kuwatafuta. Ndio. Ndio, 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 tutangazeni. Ndio, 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 tutangazeni. Tutangazeni Injili ya Bwana. Tutangazeni Injili ya Bwana. Ndio. Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni Injili ya Bwana. Tutangazeni Injili ya Bwana. Ndio.
Karibuni katika neno la Bwana. Somo la kwanza katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Siku zile Mfalme Suleimani alisimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli akinena kwa sauti kuu, na ahimidiwe Bwana Mungu aliyewajalia watu wake Israeli kustarehe kama vile ilivyoahidi. Bwana Mungu wetu na awe nasi kama alivyokuwa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aivutie mioyo yetu kwake, ili tupate kuenenda katika njia zake na kushika amri, sheria na kawaida zake alizowapa baba zetu. Na maombi haya niliyoyatoa mbele za Bwana Mungu wetu yakae mbele ya uso wake usiku na mchana, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kadiri ya uhitaji wao wa kila siku. Kwa namna hii watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana peke yake ni Mungu, wala hakuna mwingine. Na mioyo yenu imwelekee Bwana Mungu wetu daima na kwa ukamilifu, mkienenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo siku ya leo. Neno la Bwana.
Zaburi ya kutikisana. Nitalishukuru jina lako Kwa ajili ya wema na uaminifu wako.
Kwa ajili ya wema na uaminifu wako.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Nitakushukuru ee Bwana kwa moyo wangu wote, mbele ya malaika nitakuimbia sifa, nitakusujudu nikilielekea hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako, kwa maana umekuza kuliko yote jina lako na ahadi yako. Siku nilipokuomba ulinisikiliza, ulifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Wafalme wote wa dunia watakukutukuza, ee Bwana, watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Wataziimbia njia za Bwana, kwani utukufu wa Bwana ni mkuu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya uaminifu wako.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo ziwe nanyi. Namshukuru Mungu wangu daima kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Ndiyo maana katika yeye mmetajirika katika yote, katika kila neno na kila utambuzi. Kwa hiyo ushuhuda wa Kristo umethibitika ndani yenu. Hivyo hamkosi kipaji cha Roho, ninyi mnaotazamia kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Naye atawaimarisheni mpaka mwisho, msiwe na kosa siku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mungu mwaminifu aliyewaita kumshiriki mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana.
Katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtaona, bisheni mlango na mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupewa, atafutaye huona, abishaye mlango hufunguliwa. Je, kuna mtu kwenu ambaye mwanawe jiwe akimwomba mkate? Au akiomba samaki, je, atampa nyoka? Kama ninyi mlio wabaya mwajua kuwapa watoto wenu vipaji vyema, je, kiasi gani Baba yenu aliye mbinguni atazidi kuwapa mema wao wamwombao? Injili ya Bwana.